Angalia kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 56 ule mstari wa 8. Zaburi ya 56 ule mstari wa 8. Zaburi ya 56 na ule mstari wa 8, nikuoneshe jambo hili. Zaburi ya 56 na ule mstari wa 8. Zaburi ya 56 mstari wa 8 anasema hivi: umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Mchungaji jana alitufundisha ya kwamba machozi yetu tunapolia hayaendi bure. Mungu anayaandika na Mungu anayaweka kwenye kumbukumbu yake. Na jana akatuambia, alitufundisha ya kwamba ogopa mtu aliyewahi kulia kwenye maisha, kwa sababu machozi yake hayaendi bure. Sasa agenda yetu ya kwanza ya maombi, mkumbushe Mungu juu ya machozi uliyowahi kulia kwenye maisha yako, au juu ya machozi ambayo unalia hata sasa kutokana na pito lilo nalo. Mkumbushe Bwana, kwa sababu yeye ameyarekodi hayo machozi, yeye ameandika. Na mchungaji jana alituambia machozi yanaongea, machozi yana sauti ndani yake. Kwa hiyo mkumbushe Mungu juu ya hayo machozi, ya kwamba Mungu, kumbuka machozi yangu. Nimelia kwa ajili ya watoto, nimelia kwa ajili ya uchumi, nimelia kwa ajili ya kazi, nimelia kwa ajili ya afya. Baba, nimelia kwa ajili ya mahusiano. Baba, kumbuka machozi yangu. Na utakapomkumbusha namna hiyo, yeye ataingilia kati. Karabashakoroboshata. Jambo la pili, ombi la pili. Ombi la pili, omba Mungu akupe kuvuna kwa kelele za shangwe. Omba Mungu akupe kuvuna kwa kelele za shangwe baada ya maumivu na vilio vilivyotokana na pito lako. Omba Mungu akupe kuvuna kwa machozi. Omba Mungu, sorry. Omba Mungu akupe kuvuna kwa kelele za shangwe baada ya maumivu na vilio vinavyotokana na pito lako. Nimekueleza yule mcheza ngumi aliposhinda, pamoja na kwamba amechoka, pamoja na kwamba amepigwa, lakini alipotangaziwa kwamba yeye ndo mshindi, alipata nguvu za kunyanyua mikono, na ghafla katikati ya maumivu akaanza kucheka. Na alipocheka, na wale waliokuwa mashabiki zake waliokuwa wamekata tamaa, na wao wakaibuka kwa kelele za shangwe. Maana yake walivuna kwa kelele za shangwe. Omba Mungu akupe kuvuna kwa kelele za shangwe baada ya maumivu na vilio vinavyotokana na pito lako. Angalia kitabu cha Zaburi ya 126. Zaburi ya 126, tusome ule mstari wa 6. Zaburi ya 126, Zaburi ya 126 na ule mstari wa 6. Anasema hivi: ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Alienda na mbegu moja, na wakati alipokuwa anapanda alikuwa akipanda huku akilia, lakini alipovuna alivuna kwa kelele za furaha, na alipoichukua ile miganda ndani yake alisikia kelele za furaha. Kwa hiyo ombi letu, omba Mungu akupe kuvuna kwa kelele za shangwe baada ya maumivu na vilio vinavyotokana na pito lako. Zaburi ya 126 mstari wa 5, angalia mstari wa 5. Zaburi ya 126 mstari wa 5 anasema hivi: wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao, hebu tusome kwa pamoja, uko hapo nyumbani, hebu soma pamoja, tusome kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Sema tena kwa sauti, kwa imani. 1 2 3, twende kwa sauti za ushindi. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Na mimi nakuombea ya kwamba acha ukavune kwa furaha, ukavune kwa kelele za furaha Katikati ya maumivu, katikati ya huzuni, katikati ya vilio, acha ukavune kwa kelele za furaha na kwa kelele za shangwe. Kwa hiyo hizo ni agenda. Hata kama tukimaliza kipindi hiki, endelea kuomba. Na Biblia inasema nikumbushe na tuhojiane. Iko ahadi ambayo Mungu amekupa ya kufuta machozi, ya kuvuna ile mbegu uliyopanda kwa kelele, uliyopanda kwa vilio. Mungu ameahidi ya kwamba utavuna kwa kelele za furaha na kwa kelele za shangwe. Kwa hiyo natamani tuende kwenye maombi hapa kwa dakika chache, na tumwamini Mungu ya kwamba nguvu za Mungu zitapita mpaka hapo nyumbani kwa ajili ya kukusaidia. Na kama unaweza ukapiga magoti kama uko hapo sebuleni, au unaweza ukasimama ili tuweze kuomba kwa pamoja. Na kama mko kama familia, unaweza ukaita na wanafamilia wengine ili tuweze kuungana pamoja nasi katika maombi. Na kama uko kwenye gari unatusikiliza, unaweza ukapaki gari yako kidogo ili tuweze kuomba maombi haya. Na katika maombi hakuna umbali. Na kama unatutazama kwa njia ya online TV, hakikisha kwamba umeshika simu yako ili tuweze kuomba kwa pamoja. Karabashakorobosaka. Hebu twende mbele za Bwana kwa pamoja. Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya neno lako e Bwana. Asante kwa ajili ya uaminifu wako e Bwana Mungu wa rehema. Ninasimama kwenye hii madhabahu e Bwana siku hii ya leo e Mungu uliye hai, ninasimama kama kuhani wako, ninaomba rehema na toba e Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya wote wanaotusikiliza na wanaotutazama e Bwana, popote pale walipo. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili yao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba pamoja nami. Endelea kuomba pamoja nami, usichoke. Kandarabakoria rikandarabashaka rikandarabakoria. E Bwana, ninaomba rehema na toba kwa damu ya Yesu Kristo. Turehemu e Bwana, mahali ambako tulifika tukakata tamaa, tulifika tukachoka, tukaona e Bwana ya kwamba e Mungu hautatuokoa tena, hautatusaidia tena. Baba turehemu, Baba tusamee. Karoboshanda oroboshakarabasata kandorobokoria orikashata rikarabashanda. Omba rehema, omba toba, omba rehema, na nguvu za Mungu zinapita mahali uliko, zinapita mahali uliko. Karoboshata rikarabashanda. Omba rehema, omba toba, usinyamanze. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha, na nguvu za Bwana zinapita hapo sebuleni, zinapita juu yako unapoendelea kuomba. Oroboshaka karabashanda oriandarabashaka riandarabakoria riandarabakasira oroboshaka karabashanda. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ramamashaka ramamamashaka. Sasa simama na lile ombi letu la kwanza. Simama na ombi letu la kwanza. Ribo shata, mwombe Mungu akumbuke machozi yako karobo shata yaliyodondoka kwenye uso wa nchi karabashanda. Oh, kutokana na mahali unapopita, omba Bwana kandarabakoria. Bwana, kama kuhani wako na mtumishi wako, Bwana, siku ya leo ninawaombea watoto wako e Bwana, kumbuka machozi yao, kumbuka machozi ya huyu mama, kumbuka machozi ya huyu dada e Bwana, amelia e Bwana, kumbuka machozi ya huyu kijana, ametafuta kazi kwa muda mrefu e Bwana bila mafanikio karoboshana. E Bwana, kumbuka machozi ya huyu dada e Bwana, ametamani kuolewa kwa muda mrefu na anachumbiwa, anaachwa e Bwana, ameachiwa maumivu kwenye moyo wake e Bwana, amekata tamaa, amelia vya kutosha kandorobokoria e Bwana karabashana, kumbuka machozi yake. Omba, omba, omba. Unanena kwa lugha, nena kwa lugha, na nguvu za Bwana zinapita, upako unapita juu yako, na Bwana anayakumbuka machozi yako, anayakumbuka machozi yako. Oh, rikaramashanda rikarabakoria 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 kandarabakoria. Bwana anasema ya kwamba nikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kandarabakoria, mwambie Bwana, kumbuka machozi niliyolia e Bwana kwa ajili ya huyu mtoto, mtoto wa kiume, Mtoto wa kike. E Bwana, kumbuka haya machozi rikashanda. Oh, ninaiona familia mmekaa hapo sebuleni na mmelia kwa ajili ya huyo mtoto wa kiume, amekuwa mvuta bangi, haeleweki. Ramashaka kanda rabakoria, mwambie Bwana, kumbuka machozi yetu, kumbuka machozi yetu. Oropoko karoboshanda orobosaka rikarabashanda. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oriaraboshika oriakariabora rikariandorobosa rikariandariabora rikariabashanda oriandariabosaka rikariaboboboshaka. Ninaona Bwana anapita, anakufuta machozi, hautalia tena, anayakumbuka machozi yako. Baba, mwangalie huyo mama, amelia kwa ajili ya ndoa yake, amelia kwa ajili ya mme wake, maana mme wake amemwacha. E Bwana, amemwachia familia, amemwachia watoto, amekimbilia mbali. E Bwana, ameambatana na makahaba. Baba, kwa damu ya Yesu, tazame huyo mama, tazame huyo mama, tazame huyo mama. Orisaka karabashana, endelea kuomba, endelea kuomba. Ramashakorobo ramashanda ramanderebosa ramamamanderebo ramamanderebo oriabashaka kariandorobosira rikariabosa rikariabosa rikariabosa. Ukisikia kulia, achilia. Nguvu za Bwana zinapita katika maombi. Hakuna umbali, hakuna umbali, hakuna umbali, hakuna umbali. Ramamashaka kandarabakoria mandarabakoria. Baba, itazame hii familia e Bwana, wanaonisikiliza leo e Mungu liye hai ribo shanda e Bwana, wamekaa kwenye nyumba ya kupanga e Mungu liye hai, na saa nyingine wanakosa na kodi ya nyumba e Bwana, wamepata kiwanja lakini hawana pesa ya kujenga. Baba, wamelia kutokana na adha wanaoipata kwenye hiyo nyumba. Baba, ninawaombea, kumbuka machozi yao, kumbuka machozi yao. Hebu mkumbushe Bwana juu ya machozi yako, kumbushe Bwana, na nguvu za Bwana zinapita. Kanda rabakoria orapako rikashata kanda rabababashaka oramashanda kanda rabakoria. Kumbushe Bwana. Baba, ninawaombea, wafungulie milango e Bwana, wapate pesa, wajenge nyumba ya kwao e Bwana. Rikarabakoria, wafungulie milango. Wamelia yatosha, wamelia yatosha, wamelia yatosha. Ramashanda kanda rabakoria. E Bwana, tazama hii familia ambayo imelia kwa sababu ya madeni walionayo e Bwana, kila mahali wamefika mahali wamejikataa, wamejichukia, wameona dunia ni mbaya e Bwana, na lile tumaini ndani yao limepotea. Baba, ninawaombea, kumbuka machozi yao e Bwana, ukafanye njia mahali pasipo na njia. Ramashaka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Karobo shaka rabasanda rabakoria. Yes Lord. Kanda rabo shaka. Hebu nyanyua mikono yako juu. Unaweza kushika kwenye redio, unaweza kuweka mkono kwenye skrini yako. Weka mkono. Nguvu za Bwana ziko hapa kutokea kwenye madhabahu. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Bwana zinapita. Nguvu za Bwana zinapita. Nguvu za Bwana zinapita. Na kama unaumwa, weka mkono mwingine mahali unapoumwa. Katika maombi hakuna umbali, na nguvu za uponyaji zinapita. Na Bwana ananiambia ya kwamba amekumbuka machozi yako, ameyaona machozi yako. Umelia kwa ajili ya huo ugonjwa, umelia kwa ajili ya mama yako ni mgonjwa. Ribo shata, ninaona binti unanisikiliza, umelia kwa ajili ya mama yako, na ninaona mama yako yuko kitandani, ni mwaka wa 3, umelia vya kutosha kwa ajili yake. Nami ninamwombea, acha nguvu ya uponyaji ipite sasa, nguvu ya uponyaji, upako wa uponyaji upite sasa. Mapepo, nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia sasa. Rabako, nguvu za Bwana zinapita na moto unapita, moto unapita. Ninaona hiyo kansa ikiachia. Ramashaka kanda rabakoria, kanda rabakoria, kanda rabakoria. Ninaona kuna mwanamke ambaye una shida kwenye pingili ya mgongo, hauwezi kuinama, hauwezi kuinama, na ukiinama, oh, unasikia maumivu. Weka mkono wako kwenye huo mgongo.
Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru sasa, ewe maumivu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba. Kuna watu wanaponywa, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanaponywa. Anza kufanya jambo ambalo ulikuwa huwezi kufanya. Na ninaona kuna mtu ambaye ulikuwa na shida ya sikio, sikio la kulia, sikio la kulia. Yes, weka mkono kwenye hilo sikio la kulia. Yes, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hilo sikio la kulia. Nguvu za giza, toka, achia hilo sikio la kulia, toka, achia, achia kabisa. Ninakuamuru sasa, toka, achia kwenye sikio kwa damu ya Yesu. Rapako kanda rabakoria. Ninaona kuna mtu mwingine una shida kwenye tumbo lako, unasikia maumivu kwenye tumbo, weka mkono wako kwenye tumbo. Yes, nguvu za Bwana zinapita. Kanda rabakoria rika rabashanda, nguvu za uponyaji zinapita, nguvu za uponyaji zinapita kwa damu ya Yesu. Mapepo mlioshikilia hilo tumbo, toka, achia maisha yake, toka, fire, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Yes, yes, hayo mapepo yanatoka na tumbo lako linafunguliwa, linawekwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji ambao umewachilia kwa watoto wako. Asante e Bwana. Na ikiwa Mungu amefanya jambo kwa ajili ya maisha yako, usiache kutupa shuhuda ili tuendelee kumtukuza Mungu pamoja na wewe. Na Mungu akubariki. Na tumefika mwisho wa siku ya leo. Nimkaribishe mtumishi wa Bwana mwinjilisti aweze kuombea sadaka na kututakia baraka. Karibu sana mtumishi wa Bwana.